Haleluya! Ndiyo, tunafungua Biblia zetu. Muko na Biblia zenu hapo eh? Tunafungua Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo kwenye sura yake ya 11. Amen. Mwanzo 11. Leo nataka tujifunze kuhusu Abrahamu tena. Kuhusu nani? Abrahamu. Tutaongea habari za Abrahamu. Unajua hawa watu wakubwa katika Biblia ni vizuri sana kujifunza kuhusu maisha yao. Unajifunza kuhusu wito wao, unajifunza kuhusu mwendo wao na Mungu, unajifunza kuhusu utii wao kwa Mungu, unajifunza kuhusu unyenyekevu wao, jinsi Mungu alivyoongea na wao, jinsi Mungu alivyotembea na wao, na jinsi wao pia walivyokuwa na imani lao kwa Mungu. Sababu tukijifunza kupitia hawa watatupatia mwangaza wa jinsi na sisi ambao tunatembea na Mungu yule yule leo, jinsi gani ya kutembea na yeye. Amen. Sababu sisi sio wa kwanza kutembea na Mungu, si ndio? Wengine walitembea na Mungu kabla sisi hatujakuwepo. Na Waebrania 13 mstari wa 8 inasema nini? Christina, fungua Waebrania 13 mstari wa 8. Inasema nini? Hebreu 13:8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ina maana Mungu habadiliki. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Nani aliimba huo wimbo tena? Jana, leo na hata milele. Kwa hiyo yule yule Mungu aliyetembea na Ibrahimu ndiye Mungu ambaye tunatembea naye leo. Yule yule. Mungu hazeeki. Mungu habadiliki. Na kingine ni kwamba Mungu habadili hata kanuni zake. Mungu habadili hata sheria zake. Msifikiri sababu tuko katika Agano Jipya eti Mungu wa Agano la Kale amebadilika. We, huyu mzee ni mkali vile vile. Kwanza ukiona katika Agano Jipya ndio ni mkali kabisa kuliko hata Agano la Kale. Sababu Agano la Kale ungepata ukoma na watu wote wanaona fulani anapata ukoma. Lakini Agano Jipya unapata ukoma, ukoma wa kiroho, na hata wewe mwenyewe hujui kama umepata ukoma. Si unaona kama Agano Jipya ndio ngumu zaidi.
Ndiyo.
Sababu Agano la Kale walikuwa wanaangalia hata kwa nje. Lakini Agano Jipya haiangalie nje tu, nje na ndani. Na hapo ndo kuko danger sana ya Agano Jipya. Bora tena Agano la Kale. Watu wanasema Agano la Kale Mungu alikuwa mkali sana, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Hey, Agano Jipya ndo mkali zaidi. Amen. Kwa hiyo lazima tujifunze, tuone jinsi gani Mungu alivyotembea na huyu mpendwa Ibrahimu. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo. Tuko pamoja? Miriam, unaona unaanza sinzia. Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen. Mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Amen. Haleluya. Nisikilize kwa makini hapa. Huyu Abrahamu ni nani? Ukirudi hapa kwenye sura ya 11, Abrahamu ni mtoto wa Tera. Baba yake Abrahamu anaitwa nani? Tera. Ukisoma vizuri, Tera naye ana baba yake, yaani unakuja kukuta ni uzao wa Seti. Si hapo kote mnafahamu? Amen. Abrahamu, tuongee kidogo kuhusu habari za Abrahamu. Abrahamu kifupi alioa mke wake. Mke wake wa Abrahamu alikuwa anaitwa nani? Sara. Mwanzo kabisa alikuwa anaitwa Sarai. Yaani mke wa Abrahamu alikuwa anaitwa Sarai. Na Abrahamu na Sara Walikaa muda mrefu bila kuzaa, Mungu akawapa neema, wakazaa mtoto mmoja ambaye aliitwa nani? Isaac, Isaka. Baadaye yule Isaka naye akazaa mtoto, watoto wangapi? Isaka alizaa watoto wangapi, Christine?
Bawili.
Nani na nani? Eh? Miriamu. Isaka alizaa nani na nani?
Isaki alizala Kaini na Abeli.
Hey, huyu yuko wapi huyu? Isaka ndo alizaa Kaini na Abeli. Naona mtu anatoka kwa usingizi. Jonas, hapana kukimbia. Jonas, uko naenda wapi?
Unaisahau.
Kuya hapa. Isaka alizaa nani na nani? Eh? Yaani nyinyi kwa miaka yote hii hamjue Isaka mtoto wa Abrahamu alizaa nani na nani? Mke wa Isaka kwanza ni nani? Jonas, mke wa Isaka ni nani? Ajabu sana hii. Stani, mke wa Isaka ni nani? Kwa Isaka. Mke wa Isaka anaitwa nani? Christina. Wewe unacheka tu, na wewe mke wa Isaka ni nani? Eh? Mke wa Isaka anaitwa Rebeka. Sawa. Huyu Rebeka aliolewa jinsi gani? Huyu Rebeka wakati Ibrahimu anakuwa mtu mzima, Ibrahimu alikuwa na mfanyakazi wake mmoja anaitwa Eliezer. Unanipata vizuri eh?
Ndiyo.
Ibrahimu akampatia Eliezeri mali, nenda ukatafutie mtoto wangu mke kwetu. Ndo Eliezeri akaenda akafika kwenye mto, akaomba Mungu akasema hivi, binti atakayefika hapa kwenye mto wa kwanza na akanipe, nikamwombe maji ya kunywa na akanipe maji ya kunywa, na asinipe tu mimi maji, lakini apatie pia na nyama zangu maji, ngamia zangu, huyo awe ndiye mke wa mtoto wa bwana wangu. Sasa wakati ule Eliezeri anakaa pale, akaja binti moja kuja kuchota nini? Maji. Kumbe yule binti Eliezeri akamwomba maji, nipe maji ya kunywa. Kutoka kwenye Eliezeri alitoka na kufika pale ni mbali eh? Sababu Eliezeri alirudi Uru ya Ukaldayo, na walikuwa wameshakuwa wapi? Harani. Walikuwa wameshakuwa kwenye nchi ya ahadi, mbali sana, sababu walitoka tena Harani wakaenda mbali sana kwenye nchi ya ahadi. Sasa Ibrahim akasema, mtoto wangu hataoa katika nchi ya kigeni, ataoa kwetu. Kwa hiyo wewe mfanyakazi wangu, wewe Eliezeri, nenda ukatafutie mtoto wangu mke kwetu. Kwa hiyo Eliezeri akaenda mpaka Uri ya Ukaldayo kutafutia nani? Mtoto wa bwana wake mke. Huyo mtoto ndo nani? Isaka. Ndo Rebeka akafika akampa Isaka maji ya nani?
Eleza.
Eliezeri maji ya nini? Ya kunywa. Na hakuishia tu kumpatia Eliezeri, akapatia pia na ngamia za Eliezeri maji ya kunywa. Eliezeri alipoona vile akasema huyu ndo yeye, na akachukua pete akamvalisha pete. Baadaye akamuuliza, u binti wa nani wewe? Akasema kwao. Kumbe tena yeye huyo yule Rebeka ni ndugu yake na nani? Na Ibrahim. Eliezeri akajienda yeye pamoja na Rebeka mpaka kwao, aka expose dossier. Sasa wakasema hapana, acha tumuite Rebeka yeye peke aseme. Rebeka, mama, uko tayari kuolewa? Ndiyo, niko tayari kuolewa. Hivyo ndivyo gisi Rebeka alivyokubali kuolewa. Eliezeri akaacha mali, akaweka Rebeka kungamia yake, ale depart, wakaenda. Sasa hapo kuna siri nyingi sana. Wakati Eliezeri anakuja na bibi harusi, wakati huo huo pia Isaka naye anatoka nyumbani anakuja anatembea. Kwa hiyo wakati walipokutana, Eliezeri alipoleta Rebeka, Rebeka alipoona anakaribia kumuona Isaka, akachukua kitambaa akavika kwenye uso, ila Eliezeri akatambulisha haya ni mambo ya kilindini sana. Eliezeri akatambulisha bibi harusi kwa bwana harusi. Amen. Eliezeri akaambia Rebeka hivi, Rebeka, voici ton époux. Eti Rebeka, mme wako ndo yule Eliezeri, mme wako ndo yule Isaka. Baadaye kazi ya Eliezeri ikafanya nini? Ikaisha. Ina maana kuna Eliezeri hapa ambaye alikuwa katikati kati ya bibi harusi na bwana harusi.
Hapo sitaki kuingia. Nikiingia ndani hapo mambo yataharibika. Mnajua Eliezeri wetu ni nani?
Ndiyo.
Sasa kifupi, baada ya Isaka kumchukua Rebeka, wakazaa watoto hawa wawili. Nani na nani? Esau na Yakobo. Sawa? Baadaye Yakobo na yeye akazaa watoto wangapi? 12. Wale watoto 12 wa Yakobo, Yakobo Mungu, sababu Yakobo maana yake msema bongo, ndo maana ya jina Yakobo.
Yakobo.
Sababu hii bongo ilitoka wapi? Ilitoka hii bongo wakati mama yake Rebeka aliposikia fununu kwamba mme wake anataka fariki na ataacha anabariki kabla hajafariki, atabariki mtoto wa kwanza. Kwa hiyo Rebeka akaibia Yakobo siri, nenda ukajifanye kama vile Esau.
Yakobo.
Sawa eh? Kwa hiyo Yakobo akaenda kwa babake Isaka, alikuwa kipofu waoni, akavala mapwale, sababu Esau alikuwa mtu wa pwale nyingi, akavaa ngozi za nyama. Isaka anagusa, ndiyo mwili yako inafanana ya nani? Ya Esau, lakini sauti inafanana ya nani? Ya Yakobo. Ni wewe kweli Yakobo? Ni wewe Esau? Akasema ndiyo papa, ni mie Esau. Yakobo akasema bongo, basi nenda ukanitafutie nyama. Yakobo akaenda haraka akatafuta nyama mzuri, mamake akapiga lipishi, akampatia babake, babake akakula akashiba, akaanza kubariki nani? Yakobo. Baraka za nyange barikiwa nani?
Esau.
Esau. Lakini kwa sababu ya bongo ya mama yake, Yakobo akapata zile baraka. Ndio kitu kilimkasirisha sana Esau mpaka wakataka kuuana. Yakobo akakimbia tena kwa wajomba zake. Yakobo alikuya kurudi baada ya siku nyingi, sababu Yakobo na yeye alipokimbia kwa wajomba zake, si mnajua habari za Yakobo eh? Akaoa wanawake hawa wawili, nani na nani?
Lea na Raheli.
Lea na Raheli. Na hawa wanawake wawili, kila mwanamke akakuja na mjakazi. Kwa hiyo ndio wanawake wangapi?
Wanne.
Wanne. Sasa kupitia wanawake wanne akazaa watoto 12. Sasa na Mungu ndo akambariki, alipombariki akamuondoa sasa ile jina la Yakobo, akampa jina la nani? La Israeli. Kwa hiyo kuliko kuitwa Yakobo akaanza kuitiwa nani? Israeli. Akazaa watoto 10 na ngapi? Na wawili. Kwa hiyo watoto 12 wa nani? Wa Israeli. Unapata vizuri hapo eh? Na ndo hapo sasa likaanza taifa la Israeli kupitia vile vizazi 12. Sasa sisi somo letu leo ni tuongee kidogo kuhusu Ibrahim. Ila niliwapatia kwanza mtasari muelewe jinsi ilivyotembea. Sawa eh? Hawa watoto 12 ndo wakaunda kabila 12 za Israeli.
Israeli.
Na kupitia hizi kabila 12 za Israeli ndo hapo sasa Mungu akaanza kufanya kazi. Na nafikiri mnajua vizuri sana kwamba hizi kabila 12 za Israeli walikuwa watoto wa Yakobo, yaani Israeli. Historia ambayo ni kubwa katika watoto 12 ni historia ya kwanza ya mmoja wa kwanza ambaye alikuwa anaitiwa Yusufu. Yusufu alikuwa na mama mzazi mmoja na mwingine alikuwa anaitiwa Benjamin.
Benjamin.
Sasa huyu Yusufu huyu kama unavyojua aliotaga ndoto. Aliota ndoto, ninaona mizigo saba kama vile mizigo ya nyasi inainamia kama mzigo kadogo. Alisema ninaona kama vile mizigo mingi, akaota ingine nyota na mwezi. Wakasema huyu mdogo anataka kuleta fujo hapa, tumuue. Wale wakubwa zake wakamwonea wivu kwa hizo ndoto zake alizoziota, sababu ndoto zake zilimaanisha kama vile watu watamwabudu yeye, watu watamheshimu yeye.
Watamwabudu.
Akasema hapana, huyu Peter atajivuna, tumuue. Walipotamani kumuua wakaenda wapi? Kuwinda nyama. Walipokuwa kule katika kuwindawinda nyama, Yuda mtoto wa kwanza akasema hapana, tusioue ndugu yetu, toyakiwe tu mto kabisa, hapana, tusimuue, tufanye hivi, tumuuzishe. Sawa, tumuuzishe, alafu tuue nyama, tukamate damu ya nyama tupake pake kwa nguo, twende tuambie papa, mtoto wako alikuliwa na nyama.
Njoo pale kulikuwa kunapita Wamidiani, sababu ilikuwa karibu ya barabara, Wamidiani kwenda katika nchi ya Misri kwenda kurangua vitu vyao. Wakauzisha mdogo wao kwa Wamidiani. Mdogo wao anaitwa nani? Yusufu. Yusufu akabebwa na Wamidiani, sababu zamani walikuwa wanauzisha watu. Wamidiani wakabeba Yusufu mpaka Misri. Kufika Misri wakamweka msoko, biashara sasa biashara nyingine. Kwa hiyo wakati aliwekwa sokoni, anageuka biashara kama biashara vingine. Potifa ambaye alikuwa ni mmoja miongoni mwa askari jeshi wa pale Misri akapita sokoni naye akapenda ile biashara. Akasema ewa, hii biashara ya mzuri. Hii biashara anaitwa nani? Au hii biashara anaitwa Yusufu ndio jina lake. Mnamuuzisha ngapi? Ah, tunamuuzisha pesa ota. Akalipa pesa, wakanunua nani? Yusufu. Yusufu akaenda wekwa katika nyumba ya nani? Ya Potifa. Yusufu alipoingia katika nyumba ya Potifa, mambo yote ya Potifa yakaanza kufanikiwa. Nafikiri mnajua vizuri historia. Mambo ya Potifa kufanikiwa, mke wa Potifa akataka azae na Yusufu kwa nguvu. Yusufu akakataa. Yusufu alipokataa, mke wa Potifa akageuza kesi eti alitaka kunibaka. Sasa mnajua hivyo? Akashikwa ye ule Potifa aliporudi akaambiliwa huyu Myahudi alitaka kunibaka. Wow. We Yusufu unataka kubaka mke wangu? Alikamata Yusufu ndani. Akawekwa kwenye gereza kwa kesi ya kutaka kubaka mke wa Potifa. Na Potifa alikuwa ni mkuu wa askari jeshi katika nchi ya Misri. Kumbe ni kesi ya uongo. Alipowekwa ndani ya gereza akakuta wengine wafungwa hawa wawili pia wako ndani ya gereza. Ilikuwa ni gereza ya wafungwa wa kisiasa. Sasa mle mle ndani ya gereza akatafsiri ndoto za wale wafungwa hawa wawili, sababu si unajua yeye ni nabii na nabii ni nabii. Wa kwanza akaja akamtafsiria ndoto yake, wewe hivi gisi ulilota hivyo, maanake humu muprizo utafunguliwa, lakini baada ya kufunguliwa utakufa. Na wewe gisi uliota hivyo, humu muprizo utafunguliwa, na baada ya kufunguliwa utaendelea kutumikia mfalme, kumpatia chai kila asubuhi na maziwa ya kunywa. Bwana, hizo tafsiri zako ni za kweli? Wako wote ndani ya, unajua gerezani watu wanaongea ongea. Baada ya kweli muda kufika, ule bwana akafungua, wote wawili wakafanya nini? Wakafunguliwa. Umoja kweli akafanya nini? Akafa. Mwingine akaendelea kupatia mfalme chai ya asubuhi, lakini yeye anabaki wapi?
Gereza.
Gerezani. Mnaelewa vizuri historia hapa eh? Tutarudi kwetu kupweti. Napenda kwanza niwape picha. Yeye kubaki gerezani huku kwenye huyu alitoka, mfalme naye akaota ndoto. Mfalme wa Misri. Jina alikuwa anaitwa nani mfalme wa Misri? Farao. Sawa? Farao naye akaota ndoto. Farao alipoota ndoto, aliota ndoto anaona ng'ombe saba wanene, ng'ombe saba wa kugonda, wale wa kugonda wanakula wanene. Akaota ndoto kama hizo. Alipoota ndoto kama hizo, akaita waganga na wachawi wampatie tafsiri ya ndoto. Wote wakashindwa kumpatia tafsiri ya ndoto. Akasema, gisi mmeshindwa kunipa tafsiri ya ndoto, nyinyi wote ninawaua. Unaona hapo eh? Sasa yule aliyekuwa gerezani na Yusufu akaambia mfalme, samani kwanza, usiwe watu haraka. Tulikuwa na kijana mmoja pale gerezani ambaye ni Mwebrania, tuliotaga ndoto mle ndani, akatutafsiria hizo ndoto vizuri. Je, mnaweza mkamuite kwanza? Si ndio kwenda kuita nani? Yusufu. Yusufu akaoshwa, akaoga, akavalishwa nguo mzuri, akaja mbele ya mfalme. Mfalme akasema, niliota ndoto, natafuta mtu anipe tafsiri. Yusufu akaambia mfalme, uliota hivi hivi hivi, na ndio vile, na maana yake ni hivi hivi hivi. Oh, ndio vile maana yake kuna miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya chakula. Kwa hiyo lazima tuchunge chakula ili kwamba miaka 7 ya njaa ikija tukue salama. Basi na wewe Yusufu utasimamia hilo, huo mchakato mzima. Kwa hiyo Yusufu akawa kama vile mtu aliye chini ya mfalme, akawa waziri mkuu. Baada ya Yusufu kuwa waziri mkuu, ile miaka ya njaa ikafika. Kwenye baba yake naye alikuwa na ndugu zao, na wao wakapigwa na ile njaa. Walipopigwa na ile njaa, chakula ilikuwa tu wapi? Misri. Na mwenye anasimamia chakula Misri ni nani? Ni Yusufu. Kwa hiyo ilibidi ndugu zake pia watoke kwao waje watafute chakula wapi? Misri. Wao kuja kutafuta chakula Misri, Yusufu akaona ndugu zake. Kuna mambo mengi hapo, mara akaweka pesa ndani ya mifuko yao, mara wakarudia, process ni nyingi hapo, lakini kifupi Yusufu akasema mletee ule mtoto wenu wa mwisho ambaye anaitwa Benjamin.
Sababu Benjamin ndiye ndugu yake wa damu, baba moja mama moja. Mwisho wake wakaenda wakaleta Benjamin. Yusufu alipoona ndugu yake Benjamin, ile kujificha akashindwa. Akafanya nini? Akashindwa. Ndo akaambia ndugu zake, mimi ndo ule Yusufu mwenyewe uliozeshaka. Hey, tena wote wakaanguka kwenye magoti, babu usituue. Ile ndoto ikafanya nini? Ndio maana huwezi ukavunja maono ya Mungu. Mungu akileta maono huwezi ukayapinga. Ukipinga maono ya Mungu maana yake unaenda kuyatimiza. Amen. Baada ndoto akasema hapana, haina shida, tukae tu ndugu zangu, msikuwe na wasi, tuishi tukae kwa amani. Akachukua ndugu zake wote akamwambia mwende muite na papa kui. Bakaenda akamwambia baba yako, papa, tuliona Yusufu iko. Ni mtoto wangu Yusufu iko, hakukulioka na nyama. Aseme iko. Baba yake na yeye akaja, ndo akachukua familia yake yote akaiweka kule Misri, kuka mji kenye kanaitiwa Gosheni. Kaambia ndugu zangu mkae hapa Gosheni. Ndugu zake wakakaa pale Gosheni vizuri, wakazaana, wakawa wengi. Ikafika wakati Yusufu akafa. Ule Farao aliyempatia Yusufu nafasi nzuri naye akafa. Kukaja Farao mwingine ambaye alikuwa anaitwa Ramses the second, Ramses wa pili, ndo Farao mbaya sana. Huyu Farao akasema haiwezekani, hawa watu wanazidi kuzaana, mwisho wake watakuja kututawala, tuwageuze wawe watumwa. Ndo wakageuzwa Wayahudi wakageuka kuwa watumwa, wakachapwa fimbo, wakafanya kazi, wakawa watumwa Misri muda wa miaka 400, mpaka tena Mungu akaja akainua mtu anaitiwa nani? Musa. Ndo huyu Musa sasa akaja akawatoa katika utumwa mpaka tena kuwarudisha katika nchi ya ahadi. Sasa ile safari ya kutoka utumwani kurudi katika nchi ya ahadi ndio inaitiwa safari ya wana wa Israeli. Hiyo safari pia ina mambo mengi sana. Sawa? Hiyo ndio kifupi. Ila pale Misri Yusufu alizaa watoto hawa wawili ambao pia waliingizwa katika wale watoto 12 wa Israeli. Lakini tusiende huko, tunaweza tukaende mbali sana. Sasa leo tunataka tuongee kuhusu Abraham. Ina maana hii habari yote, huu uzao wote, hii process yote, baba yao mzazi ni nani? Ni Abraham. Amen. Abraham alikuwa yuko kwake nyumbani. Baba yake ya Abrahamu Tera pamoja na ukoo wao wote walikuwa waabudu miungu. Vous comprenez ce que je vous dis? Lakini Mungu akamchagua tu. C'est comme ça que Dieu choisit. Mungu akachagua tu Abraham. Akamwambia Abrahamu, toka wewe na mke wako mwende kwenye nchi ambayo nitawapeleka. Kitu cha kwanza hapa tunajifunza nini? Msikilize kwa makini. Kitu cha kwanza hapa tunajifunza kwamba Mungu anatuchagua ni kwa neema yake. Mungu haangalie vigezo vyako ili akuchague. Amen. La première des choses, c'est l'élection de Dieu. Hebu angalia katika familia ya kina Abraham, walikuwa wa vijana watatu, si ni hivyo eh? Harani, Abraham na mwingine hapa, na Harani ndo babake ya Lutu. Lakini Mungu akaacha wale wengine wote, akaenda tu akachagua nani? Abraham. Donc c'est comme ça que Dieu choisit. Mungu anachagua kulingana na mapenzi yake yeye. Hajali wewe ni nani, hajali wewe ni nani. Akikuchagua Mungu anakuchagua. C'est ça. Et c'est comme ça il faut mettre en tête. Na mwenzako akichaguliwa na Mungu usijiue. Mnobea onjwa tuia yake utakufa bure. Donc c'est comme ça. Les enfants c'est comme ça. Hivi mnaweza kuwa mko wengi hapa nyinyi wote na Mungu anachagua mmoja tu ndio atakuwa mhubiri. Mungu anachagua wawili. Donc c'est comme ça. Na Mungu hana conseiller, hana mshauri, Mungu hashauriwi, Mungu anafanya mambo kulingana na mapenzi yake yeye, kama anavyotaka yeye, anavyojiongoza yeye, na hataki mshauri na hatakaki mpinzani, na hakuna mtu wa kufanya fyo, na akifanya nyewe wote mseme amina. Na c'est comme ça. Na ndivyo alivyo, akachagua wake nani? Ibrahim. Na Mungu anapochagua hana vigezo, anachagua tu. Nani angejua kama Paulo angekuwa mhubiri? Hakuna. Paulo ambaye alikuwa muuaji, tena anaua Wakristo. Lakini Mungu akamchagua tu huyo huyo, tena ndiye atakuwa mhubiri, na akawa mhubiri. Ndio maana hapana kuhukumu mtu kwa makosa yake ya sasa. Mungu anaweza akamtumia huyo huyo pamoja na makosa yake yote. Tunajua wengi ambao walikuwa walevi, Mungu akawa, yani Mungu yuko hivyo, hana mshauri, anafanya mambo kwa kutaka kwake wewe. Mnaweza mkaa familia ya watu 20, Mungu anachagua tu huyu mmoja. Hebu wazia, Mungu aliacha watu wangapi ambao wanakesha wanaomba, akaenda kuchagua rafiki yangu Adamu Aston mbaya, ampeleke kwenye yale yote maono, akaacha wengine wote. Akaenda chagua mtu mwenyewe alikuwa anakesha munganda, analala munganda. Akaenda kuchagua mtu ambaye alikuwa anaitiwa mtoto wa Ibilisi, fils de diable ndio ilikuwa jina lake. Mungu akaacha wachungaji, akaacha maaskofu, akaenda kuchagua mtu kwenye baa. Do you see how God works? Yaani Mungu anafanya kazi zake, ndio maana daima inapaswa kukubali tuko jinsi tulivyo kwa neema. Hapana kujipiga kwa kifua. Ni neema tu, sababu hakuna aliyefanya kitu. Sisi tulifanya nini ili Mungu atupe familia nzuri kama hii tulio nayo hapa? Tulifanya nini? Hakuna. Tulionga Mungu pesa? Hakuna. Lakini ona jinsi tulivyo na furaha katika hii familia. Tunaishi vizuri na amani, kila mtu anaheshimu mwenzake, tunapendana na amani na hivi. Yani hakuna familia nzuri kama hii duniani. Hakuna familia nzuri kama hii. Familia ya Kikristo ni familia nzuri sana. Kila mtu anaheshimu mwenzake, watu wanapendana, watu wanaheshimiana. Tulifanya nini? Hakuna. Mama yenu hivi tunataka eleza miaka 20 mimi na mama yenu. Mshasikia mwa nyumba siku moja tunatukanana? Hapana. Mshasikia mwa nyumba siku moja tunafokeana? Hapana. Mshasikia mwa nyumba siku moja tunakoseana adabu? Hapana. Sasa haya yote tulifanya nini sisi ili yawe hivyo? Na kuko nyumba zingine wanapigana kila siku. Nyie peke si mnajua hapo chini kwa papa yenu mkuu. Ngumi kila siku. Kuko ndoa zingine hivi wengine wanajuta kuoa. Ngumi kila siku watu wanapigana. Wanapigana kama imbwa kila siku. Lakini sisi kwa neema ya Mungu tuko jinsi tulivyo. Donc c'est ça l'élection de Dieu. Ndio kitu cha kwanza tunajifunza hapa katika wito wa nani? Wa Ibrahimu. Kwamba Mungu alimuita Ibrahimu bila kujali. Sababu Ibrahimu alikuwa mwabudu sanamu, lakini Mungu akamkokota tu. Baba yake ya Ibrahimu alikuwa mwabudu sanamu, lakini Mungu akapenda Ibrahimu na akamwokota na akampenda. Amen. Jambo lingine la pili ambalo tunapaswa kujifunza hapa katika wito wa Ibrahimu ni utii. Ibrahimu alijua kutii Mungu, na Mungu anapendaga watu ambao wanamtii. Amen. Mungu kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwani katika masuala ya Mungu, Mungu anapendaka mtoto wa adabu, mtoto wa kutii, mtoto wa heshima, mtoto akikwambia fanya hiki unafanya. Hapana mtoto mwiwai, hapana mguruguru, hapana maswali mengi. Hapana unataka maelezo mengi, kila kitu uelewe. Kwa Mungu usitafute kuelewa kila kitu, ni kuamini tu. Sawa? Amen.
Amen.
Kwa Mungu ni kufanya nini?
Ni kuamini.
Ukiambiliwa fanya hivi, wewe fanya. Usishinde unauliza. Sawa? Niwapatie mfano. Hii hapa ni rangi gani? Noir. Hii si ni rangi nyeusi eh? Hii si mnaona nyote ni rangi nyeusi. Mungu akija hapa anatuambia kwamba hii ni rangi nyeupe. Sisi sote tunasema amina. Hata kama macho yetu inaona ni rangi nyeusi, hata kama tunaona ni nyeusi, lakini Mungu akija akituambia hii ni nyeupe, mtakataa? Hapana. Mtakataa venye Mungu alisema? Hapana. Nani aliyeumba macho? Si ni Mungu. Wao unaweza ona vizuri kuliko Mungu? Hapana. Ina maana Mungu yeye anaona vizuri kuliko sisi. Kwa hiyo hatupaswi kuamini macho yetu kuliko neno la Mungu. Mnaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo Mungu akija akisema hii rangi hapa ni nyeupe, hii rangi ni nyeupe, sisi hatuna maswali mengi. Hatupaswi kuuliza Mungu au Mungu na wewe hauoni. Hii si ni nyeusi hii kabisa hii. Hapana. Sisi ni kusema tu amina, ni nyeupe. Na sote tunakiri hii ni nyeupe, sababu nani alisema? Mungu. Kwa hiyo Mungu anapenda utii. Mungu anapenda adabu. Mungu anapenda unyenyekevu. Mungu aliita tu Ibrahimu, toka uende kwenye nitakuonyesha. Can you imagine that? Mtu anatoka yeye na mke wake na ndugu zake na nyama zake, hajui anaenda wapi. Wanamwambia tu toka uende tu, nitakuonyesha kwenye utaenda. Na akatoka. Na akatoka. Wewe unaweza toka vipi? Ce n'est pas facile. Unaambiwa tu uende tu. Utoke na mke wako uende tu mpaka kwenye nitakuonyesha, uende tu. Na Mungu mwenyewe uende umuone na msikia tu sauti.
Kama angekuwa Christina sangaza uliza maswali. Niende wapi? Nitoke niende, utanionyesha ndo wapi? Nitoke hivi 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 tu. Hapana. Mungu hatakaki maswali. Mungu anataka kutii, kukuamini na kusonga mbele. Kwa hiyo hapa tunajifunza pia Ibrahimu alitii Mungu. Amen. Na akaanza safari. Kwa hiyo na sisi lazima tujifunze kutii Mungu. Mungu akikwambia jambo fanya. Acha maswali mengi. Acha maelezo mengi. Hapana kutembea na Mungu na buyuwai. Mungu anataka watu ambao watatembea na yeye kwa imani. Kwa nini? Kwa imani. Mungu anataka watu wajasiri ambao watamwamini na watamtii na kusonga mbele, hata kama njia inafanana kuwa ngumu, hata kama hali inaona kama vile haiwezekani. Nani angeamini kama bikira anaweza zaa mtoto? Hakuna. Lakini maneno ya Mungu yako zaidi ya akili za binadamu. Mipango ya Mungu ni zaidi ya akili za binadamu. Ndio maana huwezi elewa kila kitu kutoka kwa Mungu. Na niwaambie habari nyingine, Mungu hafunulii watumishi wake mambo yote kila wakati. Kuna wakati mwingine Mungu atakuficha mambo hata uwe nani. Utastokea tu yanatukia tu. Kwa hiyo kikubwa katika yote ni kutii, full stop. Amen. Jambo lingine ambalo tunajifunza hapa hapa tu, kwa tungali hivi kwenye huu mstari wa kwanza hapa, hatujaenda mbali. Tujifunze kuhusu Ibrahimu, si ni hivyo eh? Sio ndio baba yetu wa imani? Jambo lingine tunajifunza hapa ni kwamba tofauti ya utii, Ibrahimu alikuwa na imani kubwa sana. Imani kubwa sana la kuaminia Mungu kwamba hacha niende, nimetii, lakini pia ninaamini huyu ambaye ameniita atanitendea makubwa na atanionyesha kwenye nitaenda. Ibrahimu akafanya nini? Akaenda. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe na imani, na imani. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Lazima uamini Mungu, lazima utii Mungu. Amen. Sikiliza kitu kingine hapa kuhusu imani la Ibrahimu. Sababu lazima tuelewe pia hapa hapa katika wito wa Ibrahimu ni kwamba Ibrahimu aliitwa na Mungu akiwa na miaka 75. Si ni hivyo eh? Na Mungu akampa ahadi ya kwamba atambariki. Mungu anapokuita anakubariki. Mungu ni Mungu wa baraka. Mungu sio maskini, lakini lazima atakupitisha katika kipimo. Tunapatana vizuri eh? Na mwenzako akibarikiwa na Mungu na wewe mbariki. Hapana mwenzako akibarikiwa, yeye tu, yeye tu, yeye amebarikiwa. Ukilaana aliyebarikiwa na Mungu utapata laana. Hivi mnasikia vizuri? Hapana kusinzia. Ukiona mwenzako anabarikiwa na Mungu na wewe unafanya nini? Unambariki. Hapana kulaani aliyebarikiwa na Mungu. Ukilaani aliyebarikiwa na Mungu wewe ndio utapata sasa hiyo laana. Na jambo la mwisho, tutaendelea kesho kuhusu Ibrahimu. Jambo la mwisho nataka muelewe ni hivi. Ibrahimu alipewa ahadi na Mungu ya kuzaa mtoto akiwa na miaka 75. Lakini alikuja kuzaa mtoto ameshakuwa na miaka 100. Mnaona hapo eh? Alipewa ahadi iko na miaka ngapi? 75. Alipewa ahadi iko na miaka 75. Ila akaja kuzaa mtoto alishakuwa na miaka 100. Mungu anaweza akakupe ahadi leo, lakini ikatimia baada ya miaka 25. Mpaka Sara ameshazeeka, iko na miaka 90. Ibrahimu miaka 100, sababu Ibrahimu na Sara walikuwa na tofauti ya miaka 10. Mpaka Sara anasema siwezi zaa tena. Ibrahimu naye anasema na mimi siwezi zaa tena. Sababu ya kushakia ilibidi mpaka Sara aruhusu Ibrahimu azae na Ajira. Ajira ambaye alikuwa mjakazi wake. Wakazaa mtoto anaitwa Ishmaeli. Mungu akasema sio huyo. Mimi nasema utazaa na huyo huyo Sara mzee wako. Bwana we, mambo ya Mungu ni ajabu eh? Ahadi za Mungu ni za kweli, ni za kweli. Ila Ibrahimu alishakuwa na miaka 100. Na pia anasema ya kwamba Mungu alimgeuza Sara. Sababu zamani alitiwa Sarai, baada ya kubarikiwa Mungu akamwita Sara. Huyo naye zamani aliitwa Abraham, baada ya kumbariki Mungu akamwita Abraham. Ile hamu ina maana yake. Nabii anasema hivi eti Mungu, sababu Sara alikuwa tena haendi kwenye desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara asingezaa tena. Alikuwa tena haoni damu. Kwa hiyo Sara asingezaa tena. Miaka 90, mwanamke wa miaka 90. Sasa anaanza tembea hivi. Mwanamke wa miaka 90. Si hivi yote vilishashuka hivi, haitakuwa sawa yombo.
Bawayo.
Hebu mwanamke wa miaka 90 anaweza zala tena? Hivi vyote vilishashuka hivi. Hivi vyote vilishashuka, anaanza tembea hivi.
Yeah.
Miaka 90 haiko miaka ya kidogo. Si unaona huyu wa miaka 90 hapa yote alikuwa makolo mashile tibu ya embe dodo ya keo. Miaka 90. Usikia miaka 90 mzao.
Sema tena.
Miaka 90 ni miaka ya mingi hasa kwa mwanamke. Lakini Mungu akamrudisha Sara kuwa tena binti, akampa maumbile mapya ili atimize ahadi yake. Na Sara akageuka kuwa jeune mpaka akabeba mimba, mpaka akapata nguvu ya kuzaa. Kuzaa nayo ni kazi, eh? Huwezi weza kuzaa uko na miaka 90, utakufa. Lakini Sara akazaa mtoto. Bwana we, mtoto anamzaa na miaka ngapi?
90.
90.
90. Hivi unajua miaka 90 mzuri, eh?
Ndiyo.
Miaka 90 sio mzaa. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha ahadi za Mungu zinadumu, ila zinapita katika moto, lakini Mungu akiahidi jambo atalitimiza tu.
Timiza.
Mungu ni Mungu, nyinyi watoto. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu hawezi kukuahidi jambo leo alafu ashindwe kulitimiza. Hapana. Wewe baki mwaminifu tu, baki tu na imani kwa Mungu. Mungu kama amekuahidi jambo atalitimiza, bishuke vipande, usiku uingie ukuche, Mungu atalitimiza tu. Mungu haahidi kama mwanadamu. Mungu aliahidi Ibrahimu utazaa mtoto, na Ibrahimu akazaa mtoto na uzee wake wote. Si alishakia? Sio wakati anaanza kupokea wale malaika watatu, karibuni bwana wangu, na walikuwa hawa ule watatu ule akauliza, iko wapi mke wako Sara?
Watatu.
Si mnakumbuka wakati anaenda kuunguza Sodoma? Ibrahimu akasema yuko huko hemani. Akasema mwakani majira kama haya mke wako atazaa mtoto. Sara alikuwa mwema kule, akacheka akasema ala mwa kabisa hii nami ama umigenda aseni tazala mtoto. Kumbe Mungu akasikia, na Sara alimwemuna tu kule, na imagine alikuwa anampa mgongo, lakini Mungu akasikia gisi Sara. Mungu akasema Sara umecheka. Sara, hapana sikucheka. Ulicheka Sara. Unasema mimi mkongwe nitapata wapi mtoto na bwana wangu? Mungu anatii ahadi zake. C'est ce que vous devez comprendre. Quand Dieu vous promet quelque chose, il va la réaliser. Alléluia. Na Mungu tena zaidi hapo tena kwa huyo huyo mtoto mkongwe mzee, Bwana we, Mungu akatumia mwenye huu mtoto ambaye amepata kwa shida, kwa taabu, hadi baada ya miaka 25 ndo inakuja kutimia. Sio mtoto wanamlea sali yaye, mwana wa bozee, mtoto wa bozee. Ndio maana ilifo kuoa ungali jeune, hapana kuoa umeshazeeka. Biado anasema amen. Inapaswa kuoa ungali kijana ili uzae watoto walee vizuri. Hapana unakuja kuoa uishakuwa na miaka 50. Sasa unafanya nini? Sasa yeye huyu anakuja kuoa shakuwa, anakuja kuzaa shakuwa na miaka 100. Na kale katoto kabuzee, si unapaswa kukalea na maringo yote, sababu hauna kingine tena. Ni kale kamoya tu. Katoto kabuzee, kale ndio katoto kakupenda. Mbona gisi bazee wanapendeka watoto, eh? Kisha tena Mungu anakuya, anamwambia hako katoto kako kamoya. Bwana we, ukabebe huko porini. Ukafanya nini?
Kachinje.
Kaua.
Kama wewe ungekuwa Ibrahimu ungesema
Amungu tena.
Ungesema Mungu marhaba, ulinitoa kwetu ukanileta huku nilikutii.
Na
Marhaba vinakuwa nikuchinjia mtoto wangu. Mimi na wewe. Amen. Lakini Ibrahimu hakusema hivyo. Ibrahimu akakubali. Nabii anasema ya kwamba eti Ibrahimu hakuambia Sara eti naenda kuchinja mtoto. Sababu kama Ibrahimu angeambia Sara Mungu alisema tuchinje huyu mtoto, Sara asingekubali. Sara angekubali? Mtoto wake mwenyewe amepata kwa miaka 90. Tena wewe aseme wewe umchinje? Ah, papa. Kama ni Kristo yako tunaishia pale. Kwa hiyo Ibrahimu kwa imani yake kubwa hakuambia Sara wala hakuambia mtoto Isaka. Akakaa kimya, akaambia mtoto alikamata kuni twende huko yulu. Twende kuabudu. Alikamata na moto twende. Na wafanyakazi ngapi ngapi twende. Bakapanda. Kufiki mafuta haya nyewe wafanyakazi mbakie hapa, naenda pale yule na mtoto kwenda kuabudu. Balitembea mwendo wa siku tatu. Siku tatu estimate mtu anatembea kilomita 50 kwa siku. Ina maana walienda mbali ya zaidi ya kilomita 150 kutoka kwenye walikuwa. Mtoto akauliza, sasa papa, mimi niko naona makuni njoi.
Naona ni moto na moto ndio. Sasa ile kondoo yenyewe iko wapi kondoo? Aseme twende tu, Mungu atajipatia. Kumbe yeye Peti njoo kondoo.
Kondoo.
Peti hana habari. Kufika kule Ibrahimu akakamata Peti jido. Kumbe mzee wa miaka 100 angali na nguvu. Alifunga Peti makamba. Angekuwa viatu angekubali. Si vurugu kwenda mbele. Aliweka Peti yulu na pala hakuna hata shaka. Akakamata kisu. Anataka Mungu akisema hapa. Angalia kondoo ile pale, usichinje mtoto. Amen. Mungu akasema kweli nakubali Ibrahimu, unanipenda. Ndio Mungu sasa akafanya nini? Aka approve imani la Ibrahimu. Kwa hiyo hapa nilikuwa niwaambia kwamba cha mwisho tunajifunza kwamba kati ya ahadi na utimilifu wa ahadi kunapita vita. Lakini amini ya kwamba ahadi za Mungu zinatimia. Ahadi za Mungu sio kama za mwanadamu. Amen. Hata zipite katika vita, hata zipite katika tabu, hata zipite katika majaribu, ahadi za Mungu zinafanya nini? Zinatimia. Sherehe, nipatie kwanza simu yako. Sababu ndo ahadi za Mungu, sio kama ahadi za mwanadamu. Kwa hiyo na wewe ahadi zote ambazo Mungu amekuahidia, uamini zitatimia. Uamini zitafanya nini? Zitatimia. Lakini kumbuka, kati ya hizo ahadi na utimilifu wa hiyo ahadi kutapita vita. Huyo ndio baba yetu Ibrahim. Mungu alimuaga, nitakufanya baba wa mataifa, utakuwa na watoto wengi. Kumbe ni mtoto huyu umoja. Na kila siku Mungu alikuwa anarepete. Ukiona hii yote miaka 25 hapa, kila siku Mungu alikuwa anarudi anakuja kurepete. Nitakufanya baba wa watoto wengi, nitakufanya baba wa mataifa. Siku ile anamwambia toka nje, hesabia nyota, akihesabia nyota, nitakufanya watoto wako watakuwa kama nyota. Kumbe ni mtoto huyu. Lakini Mungu anaona uzao utakaokuja baada ya huyu umoja. Attention na ahadi za nani? Za Mungu. Sio kama ahadi za wanadamu. Mungu akikuahidia jambo, amini litatimia. Lakini daima kuna vita kati ya ahadi na utimilifu wa nani? Wa ahadi. Ila uwe na imani. Ukiwa na imani, ahadi itatimia. Tunaimba hapa, ahadi zote za Mungu zinasimama kweli, unazilitiwa muhuri kwa damu yake Yesu. Mbingu mbingu zikiondoka, nchi nchi ikitoweka, kweli aminiye ade ahadi zinadu. Mbingu mbingu zikiondoka, nchi nchi ikitoweka, kweli aminiye ataona ahadi zinadu. Fanya fanya kama Ibrahim, uangalie juu, nyota nyota ukizihesabu, imani itaota, mbingu mbingu zikiondoka, nchi nchi ikitoweka, o aminiye ataona ahadi zinadu. Sikia hii verse ya 5. Katika giza njiani tutaamini tu, muda kitambo na tena jua litahanga, mbingu mbingu zikiondoka, nchi nchi ikitoweka, kweli aminiye ataona ahadi Zinadumu. Sikia hii hapa, watu wakitusumbua, sisi tutaamini tu. Yesu, Yesu atusaidia majaribuni kote, mbingu mbingu zikiondoka, nchi nchi ikitoweka, kweli aminiye ataona ahadi zinadumu. Leo maombi yetu tunaomba haya mambo. Kwanza, Mungu atupe imani kama la Ibrahimu. Pili, Mungu atimize ahadi zake katika maisha yetu. Amen. Kwanza, ahadi zote za Biblia ni ahadi zako. Biblia imetuahidi mambo mengi sana. Uponyaji wa kiungu uko katika Biblia, ni ahadi yetu. Roho Mtakatifu iko katika Biblia, ni ahadi yetu. Kumiliki malango ya adui iko katika Biblia, ni ahadi yetu. Amen. Kubarikiwa iko katika Biblia, ni ahadi yetu. Kwa hiyo hizi kwanza zenye kuwa ndani ya Biblia, ahadi zote ni ahadi zako wewe. Kwa hiyo lazima uombe Mungu ahadi zako zifanye nini? Zitimie. Na jambo lingine, Mungu akupe nini? Imani ya kuamini neno lake ili ahadi zake zote zitimie katika maisha yako. Ndio mambo mawili ambayo tutaomba leo. Amen. Ahadi za Mungu zitimie na Mungu akujaze imani. Uwe na imani katika maneno yake ili Mungu aweze kutimiza ahadi zake katika maisha yako. Haleluya. Basi tunaingia katika maombi. Rafiki wakituacha, tutaamini tu. Yesu rafiki mkubwa atabaki daima. Mfunge madirisha. Imani mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, kweli aminiye ataona ahadi zinadumu. Tunaombea hayo mambo mawili yote pamoja. Aya, karibu katika maombi. Tuombe sote kwa sauti kubwa, kila mtu aombe Mungu ampe imani na kila mtu aombe ahadi zake zitimie katika maisha yako, ahadi zilizo katika Biblia na ahadi zako binafsi, zile ambazo Mungu amekupa wewe. Kwa mfano mimi, Mungu amenipa ahadi nyingi sana, na miongoni mwa hizo ahadi moja ni kwamba nitajenga nyumba hizi tatu za ghorofa, na bado nimejenga moja. Ina maana bado kuna zingine nyumba hizi mbili za ghorofa ambazo napaswa nijenge. Ni ahadi Mungu amenipa. Amen. Na hiyo ahadi yangu lazima ifanye nini? Itimie. Moja hii hapa si imeisha? Imeisha kwa nguvu za nani? Kwa nguvu za Mungu. Unajua nimegharimu pesa ngapi kumaliza hiyo nyumba? Da, ni dola maelfu. Ni ahadi ambayo Mungu alinipa, na hizi zingine mbili zitaisha, sababu ni Mungu aliniahidi. Basi na wewe omba Mungu atimize ahadi zake katika maisha yako. Karibu katika maombi. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen.